Striving to succeed is what learners at Mbandi Primary do every school day. Students at the school, located in Kinango constituency, Kwale County, are among the 1 million candidates who will be sitting national exams beginning Tuesday. But their challenges are beyond measure. From loose roofs to the mud wall classrooms that are literally falling apart, their concentration and safety not guaranteed. In class 1, lesson is for many as students squeeze on desks and peep into other classrooms, torn between two lessons.
To ni nyingi. Kwanza madarasa, vitabu vya kusoma, pia hizi za kuandika. Mara nyingi pesa inayotoka kwa serikali ni kidogo,
The 402 pupils at the school are deprived of crucial sanitation facilities and often turn to the bush. Even portable latrines donated to teachers are giving in to the coastal winds.
ambavyo vinapatikana ambavyo viko hali mbovu ni vyoo ambavyo tulipatiwa na organization ya Plan, lakini portable vile vya kufanya kubebwa na viko hali mbaya sana kwa sasa hivi.
And just like Mbandi, Chizari has been surviving on facilities. School administration decries poor state of infrastructure and says it may compromise national examination results.
Na hatutazamii mtoto aweze kufaulu vizuri kama yeye anakaa chini na anapigwa na upepo wakati kuna upepo, pia wakati kuna mvua majengo yetu yananyeshewa.
In Msambweni constituency, Ngori Primary School will make its debut of the national examinations on borrowed desks inside mud walls.
Kuna klasi mbili tu pale tumesaidiwa na kampuni moja inaitwa.